Tusogee tusije tukaangukiwa na ule ubao. Naomba tusogee, tunaita upande ule. Naomba tusimame upande ule. Mtumishi wa Mungu anakwenda kuombea gari kabla dada Upendo hajaingia kwenye gari. Kwa hiyo naomba tumruhusu mtumishi wa Mungu aingie kwanza, alipe wakfu, hapo ndipo dada Upendo ataingia. Fanye hivyo. Watumishi tafadhali, wanaingia. Yes. Watumishi wa Mungu gari. Naomba tunasema asante kwa ajili ya gari hili. Tunaliweka wakfu mfalme wa amani. Tunakupa kinyume na nguvu zozote zile na jeshi la adui. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hii. Tunaliweka wakfu gari hili Mungu. Tunakwenda kinyume na nguvu za ajali. Tunakwenda kinyume na nguvu za maumivu katika jina la Yesu. Baraka hii haitaleta maumivu kwako, bali itakuwa ni nuru tupu, utukufu katika utukufu. Tunakushukuru Jehova, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Alright. Tunaweza tuka. Asante kama gari ni yako, kama unavyoiona imeandikwa majina yake matatu. Hakika Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tupate picha, naomba tupate picha.
Alright, basi tunaomba tusogee picha.
Naomba tupate picha.
Watu warudi kwenye viti vyao.
Tunarudi kuketi ili tuweze kukabidhi kadi yake ya gari. Tunarudi, naomba turudi kwenye stage tafadhali. Asanteni sana, hongera sana dada Upendo, Mungu akubariki. Haleluya. Tunarudi kuketi. Ona kama anapewa funguo zake kama unavyoona, gari ndio lile pale limejaa full tank, limekuwa registered tayari na lina comprehensive insurance. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Makofi na vigelegele.
Hapo kuongeza makofi na vigelegele tena kwa mara nyingine.
Naomba makofi na vigelegele. Funguo zake hizo hapo, gari nzuri. Asante sana dada Resto, hongera sana na timu nzima kwa kazi njema.
A new car owner in town, piga vigelegele.
Nisikie makofi tena, makofi tena na vigelegele vingi sana.
Alright, dada Upendo alikuwa na wimbo wa shukrani lakini hawezi kuimba kwa sababu she is overwhelmed. Kwa hiyo kwa wakati huu basi tutaenda na tuende kwenye meza ya keki pamoja na Tom Motors. Tutakwenda kwenye meza ya keki, tutakata keki, italiwa tukimshukuru Mungu kwa